Naam, mtazamaji, karibu sasa katika sehemu ya pili ya Asubuhi Njema ambapo tunaangalia yaliyopewa uzito wa juu katika magazeti. Moja kwa moja gazeti Raia Tanzania ukurasa wake wa kwanza hapa, vita ya ubunge Ukawa kumng'oa waziri wa Kikwete. Habari nyingine, kasi ya sita ya tua bandari. Pia kuna habari inasema msaidizi wa Mwinyi Mkapa ajitosa uraisi. Hospitali ya Sekou Toure yapungukiwa vitanda. Moja kwa moja naelekea gazeti Mtanzania ukurasa wake wa kwanza, sita amgeuka Dr. Mwakyembe apangua ngome yake bandari kwa madai ya ubadhirifu. Makosa ya bosi aliyesimamishwa, uhusiano mbaya kati yake na wadau na wateja wa mamlaka, kukiuka kwa makusudi taratibu za manunuzi, mahusiano mabaya kati yake na wafanyakazi wa mamlaka. Habari nyingine, mtoto albino aporwa mikononi mwa mama yake. Na sasa ninaelekea upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Hatujakamata mtu, hii ni kauli ya polisi katika uhalifu Tanga. Sita amng'oa mteule wa Mwakyembe. Habari nyingine, mtoto mwingine albino atekwa, mamaye ya charangwa mapanga. Na sasa ni gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa kwanza, CCM kusimamisha wasiodoa. Hii ni kauli ya Balozi Seif. JWTZ polisi wadhibiti usalama Tanga. Naelekea sasa upande wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Lowassa Membe njia panda CCM wakwama kutangaza nia ya kuwania uraisi. Sita atimua mteule wa Dr. Mwakyembe. Mtoto albino aibwa Geita. Naelekea sasa upande wa gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza, sita amng'oa kipande TPA. Habari nyingine, mwanahabari aswekwa mahabusu saa kadhaa, makamanda waonywa. Naelekea gazeti Tazama Tanzania ukurasa wake wa kwanza, uraisi 2015 Lissu kupeperusha bendera ya Ukawa, yaelezwa anatosha kuwabeba Lipumba na Dr. Slaa. Mwigulu na ripoti inayombeba, madai ya Waislamu yajibiwe. Na sasa naelekea katika upande wa gazeti Jambo Leo, sita ampiga stop mkurugenzi bandari, ambebesha lundo la malalamiko ya wadau, amuundia tume ya watu sita kumchunguza. Chadema waweka kiporo uraisi, NCCR nao kumtangaza March. Polisi wajiandaa kuwakabili JKT. Majambazi waua wa mwanajeshi Tanga. Polisi waendeleza msako wa zingira mapango. Na sasa ni gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa kwanza, JWTZ yafumua magaidi pangoni. Habari nyingine, Marekani azua tafrani gerezani. Naelekea gazeti Habari Leo ukurasa wa kwanza, watu kadhaa mbaroni Tanga, polisi yasisitiza ni wahalifu, msako kuendelea, za kutwa nguo vyombo kwenye pango la mapigano. RC asema hali ni shwari Amboni na mkoa wote. Mwanafunzi atawazwa chifu wa Wahehe. Bosi wa bandari asimamishwa kazi. Na sasa ni gazeti Majira. Tukio la Tanga, mazito yaibuka. RC aweka wazi chanzo cha mapigano. Askari mikoa tofauti wazidi kumiminika. Majambazi wakimbilia chimbo jingine. Habari nyingine, Limbu aondolewa ujumbe wa baraza la siasa. Zabuni bandarini da mkurugenzi TPA asimamishwa. Masawe yashika nafasi yake. Sita aunda tume. Gazeti Daily News katika ukurasa wake wa kwanza, kigogo mamlaka ya bandari Tanzania asimamishwa kwa uchunguzi zaidi, kukaa nje kwa siku mbili. Masawe ateuliwa kukaimu. Mkuu wa mkoa awahakikishia usalama wakazi wa Tanga baada ya hofu ya uhalifu. Na gazeti The Guardian sasa katika ukurasa wake wa kwanza, waziri wa uchukuzi amsimamisha kigogo wa mamlaka ya bandari Tanzania. Habari nyingine, ushirikiano mpya utaileta Tanzania na Ufaransa karibu, asema balozi wa Ufaransa. Nageukia nyuma sasa katika magazeti kuangalia habari za michezo, nikianza na gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwisho, Omog aisaidia Azam FC kupata ushindi kwa mbinu zote. Mwendesha baiskeli wa zamani kutoka Arusha ajiunga na klabu ya Ujerumani. Gazeti Daily News ukurasa wake wa mwisho, Simba yacheka tena ni baada ya ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Polisi Morogoro. Hii ni kauli ya COP. Tanzania yashindwa dhidi ya Botswana. Naelekea sasa gazeti Majira ukurasa wake wa mwisho hapa kuna habari inasema ushindi wa mpa jeuri Kopunovic, atamba kutoa dozi kwa kila atakayekutana naye. Yanga wawafuata Prisons Mbeya City. Gazeti Habari Leo ukurasa wake wa mwisho, Simba sasa furaha kibao, Omog afurahia Azam kuimarika. Yanga yazifuata Prisons Mbeya City, Azam kuanza kucheza usiku Jumapili. Na sasa naelekea upande wa gazeti Jamhuri ukurasa wake wa mwisho, Kopunovic hakuna mashabiki Simba, Pellegrini ampuuza Toure.
Na sasa ni gazeti Jambo Leo, kurasa wa mwisho. Yanga yazifungia kazi Prisons Mbeya City, hali ya hewa yaiwasha Simba Shinyanga. Naelekea sasa katika upande wa gazeti Tazama Tanzania, African Sports, Majimaji, karibuni Vodacom 2015 2016, lakini msiwe mbeleko. Gazeti Uhuru kurasa wa mwisho na habari inasema Kopnovich kicheko Simba, Azam FC yajitabiria makubwa. Naelekea gazeti Tanzania Daima ukurasa wa mwisho, Yanga Sports Club yazikamia Prisons Mbeya City, hivyo Mapunda apata nafuu. Na sasa ni gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar wa pili judo Afrika Mashariki, KMKM ya kwa kisiki. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kurasa wake wa mwisho, tumefuata pointi 6 Mbeya. Hii ni kauli ya Yanga. Julio asema Mwadui FC itamaliza top 3 VPL. Naelekea katika upande wa gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mwisho, Azam kukabiliana na hujuma za Merek, polisi yamtia kiburi Goran, Gelson Jaja aikacha Yanga Sports Club mahakamani. Naelekea upande wa gazeti Raia Tanzania ukurasa wake wa mwisho, hapa kuna habari inasema Jaja aikacha Yanga Coltin, Wanga Ngoma na Azam FC ipo mapumzikoni. Naelekea katika gazeti linaloandika habari za michezo, bingwa wachezaji Yanga mishahara juu, morali sasa 100%, watu wa kibabe Mbeya baada ya BDF 11 Simba na Azam zijiandae. Simba ya wateka Traore Wanga, Kaburu aikacha Simba Moro na kwenda kumaliza mchezo Mbagala. Arsenal kuizidi kete Man United kwa Dan Alves, Ronaldo si mfalme tena Santiago Bernabeu. Katika ukurasa wa mwisho gazeti Bingwa, Wenger asema Giroud anatisha kwa sasa. Boni aanza mazoezi City. Nyamihela, Manchester United kutumia fedha za TV kuwanunua Gareth Bale, Cristiano Ronaldo na kumbakiza De Gea. Mtazamaji wa Channel 10, kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi hiki cha Asubuhi Njema.